Upako unafungua. Sema amen. Kama kuna wanawake pia mko hapa mlichelewa kujifungua, yani siku zako zimepitiliza, mimba imepitiliza mwezi mmoja, miezi miwili au zaidi, au wiki kadhaa, na unayo mimba yako umekuja nayo hapa, naomba usimame pia tafadhali. Kama hujapitiliza usije. Kama mimba ni miezi 9 kwenda chini usije.
If you're not overdue, please do not come.
Ukipitiliza ndio uje.
Only when you're overdue.
Kwa sababu usiingie kwenye nafasi sio yako, itakusumbua. Sema amen. Unajua mwingine, wewe miezi mingapi?
Miezi 9 nimepitiliza wiki 2.
Wewe
Na miezi 9 nimepitiliza wiki 3.
Wiki 3.
Miezi 9 imepitiliza.
Miezi 9 wiki 10.
Wiki?
Miezi 10.
Miezi 10. Miezi 10.
Wiki 2.
Ona wamama, hatuwezi kuondoka tusiwasaidia hawa watu. Sema amen. Wengine wanazuiliwa hivyo kujifungua mpaka wanakufa. Watu wanasema tutaona kama atajifungua, utafia na huyo mtoto. Wametamka wewe hujui. Mwingine baada ya kutumia maji ya upako pale, mke wake akaenda kujifungua, alikuwa amepitiliza. Jamaa anarudi jioni nyumbani, mke wake kule anajifungua. Anakutana na mama amevaa mambo ya amevaa kiuchawi uchawi tu, yuko karibu na, yuko nyumbani kwake kwa nje. Yeye sasa hamuoni huyo mwenye nyumba ameshafika. Yuko nyuma yake, yule mama anaendelea kumwaga maji yao ya kichawi. Anasema asijifungue. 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 Anaongea. Wewe umepeleka ajifungue, kuna mtu huko yuko uchi au amevaa kaniki, anasema asijifungue. Jamaa anamwambia, "Hey mama." Jamaa mama anashtuka, ndio anakimbia nyumbani nini? Ndio akajua kumbe mambo yalikuwa mabaya. Maji ya upako yakaachiliwa na mama akajifungua. Na nyinyi wengine mko tayari kujifungua leo? Wangapi wanataka kusubiri kwanza keki? Wangapi wanasema nataka leo nijifungue? Okay. Wengine mtajifungua leo, nawapa siku ngapi? 3. Wengine mkitoka tu hapa, wengine uchungu unaanzia sasa hivi hapa. Wengine ukitoka hapa ni straight hospitali ukishakula keki. Wengine ukitoka hapa madhabahuni unaanza kutafuta njia ya kwenda hospitali na wahudumu watakusaidia. Sema amen. Wengine mtajifungua leo, kufika usiku utakuwa tayari. Wengine kesho haitaisha mpaka umejifungua, wengine kesho kutwa. Mko tayari? Inua juu mikono yenu.
Amina.
Sema Baba,
Baba,
Baba, nataka
nataka kujifungua.
nataka kujifungua.
kujifungua.
Nakataa mikono ya giza.
Nakataa mikono ya
Nakataa mikono ya achia tumbo langu, achia mtoto wangu, achia mimba yangu, achia kizazi changu, achia mlango wangu wa kizazi.
Achia tumbo langu, achia mtoto wangu, achia mimba yangu, achia kizazi changu, achia mlango wangu wa kizazi. Haya, inueni kichwa juu, fungua mdomo wako. Haya maji utameza tu, sawa? Okay. Nyosha mkono juu. Naomba hudumu unampokea unamweka chini hapa. Power. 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 Taratibu. Mighty name of Jesus. Tumbo funguka. Mtoto aliye ndani funguka. Power. Taratibu. Power. Jesus mighty name. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Power. Haya ni zaidi ya maji ya uchungu. Ni maji mazuri sana ya baraka, ya upako. Hebu sema maji ya upako. Na hao watajifungua sio kwa ule uchungu wa kulia, uchungu wa laana.
All of them will deliver, but not with labor.
Watajifungua kama vile wameenda kuchukua tu mtoto na rudi.
So, hallelujah.
Haya, niangalieni hapa. Yuko wapi ambaye yuko? Wewe unasikia nini? Ha? Unasikia nini?
Nguvu imeniishia.
Nguvu zimekuishia. Unasikia nini tumboni?
Sisikii kitu.
Thank you Jesus. Power. Mwinue tena. Msaidie, msaidie tafadhali. Kila roho chafu. Wewe unaona mwanamke hajifungui, kumbe kuna pepo. Kila uchawi out. Mtoto shuka na uzaliwe salama.
Name of Jesus. Toka mara moja kila roho chafu. Loose. In Jesus name. Manuel. Tayari, sema tayari. Yuko wapi ambaye alikuwa anataka kusukuma? Alikuwa pale nje. Haya, umekuja na nani?
Na mama.
Mama yuko wapi?
Yuko kule nyuma.
Haya, mwambie asikae mbali. Yuko wapi mama yake? Naomba aje hapa. Utajifungua salama. Mighty name of Jesus. Mwinue tena. Mama, wewe umefunguliwa. Thank you Jesus. Haya, sema asante kwa kunifungua.
Asante Yesu Kwa kunifungua.
Haya, tembea. Nenda kwa dadako. Pigie Yesu makofi. Amuinue huyo. Wote nenda mkajifungue salama. Nenda mkajifungue salama. Nenda mkajifungue salama. Amen.
Now is our time to